Karibu mpenzi mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa KhadijaMwinyi na mtangazaji wetu wa ishara anaitwa Judith Mwamwe. Dola ya Marekani imekuwa ikipanda thamani tangu mwanzoni mwa mwaka huu, jambo linalopelekea kupanda kwa gharama ya maisha. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Sofia Mwakio, taasisi ya wahasibu nchini ICPAK imesema kuwa hali hiyo imeathiri pakubwa uchumi wa taifa hili na mataifa mengine ya Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa jumla.
Actually, devolution has been on the cards.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya wahasibu nchini ICPAK, mhasibu Daktari Patrick Ngumi, amesema serikali imeweka mikakati ya kupunguza kupanda kwa thamani ya dola, ikizingatiwa kuwa kupanda kwa thamani ya dola kunaumiza wananchi. Aidha, ameongeza kuwa Benki Kuu ya Kenya inajaribu kutumia kanuni itakayosaidia kupunguza madhara ya kupanda kwa thamani ya dola ya Marekani.
Sasa hata sisi tungependa serikali, Benki Kuu ya Kenya iendelee na hiyo kazi inaendelea nayo ya kujaribu kudhibitisha, kujaribu kulainisha dola na shilingi, kwa sababu hii pia inafanya wananchi wengi wanaumia, kwa sababu mara nyingi unakuta vitu nyingi zile tunatumia zimetoka ng'ambo na zimenunuliwa na dola, na zikipanda inamaanisha pia bei za vitu hapa nchini itapanda.
Kuhusu swala la ufisadi, Daktari Ngumi amesema hatua za kisheria zinapaswa kuchukuliwa kutokana na kuwa kuongezeka kwa kiwango cha ufisadi huenda kukapelekea wawekezaji kuhofia kuwekeza humu nchini.
The Nairobi County has been accused of failing to bank a quarter of a billion shillings as revenue by the count, by the, I mean a quarter of a billion shillings. Another example that has been cited is our county, Mombasa County, where the auditor has highlighted how the county failed to bank a portion of 1.7 billion shillings corrected during the financial year under review.
Ngumi ameyasema haya wakati wa kongamano la wahasibu linaloandaliwa kila mwaka, huku kauli mbiu ya kongamano hilo ikiwa gharama ya uongozi kama mbinu ya ushindani wenye manufaa.
We need to put our act in order.
Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.
Zaidi ya wakazi 1000 kutoka vijiji vya Ndara na Maungu eneo bunge la Voi wamelazimika kulala nje baada ya maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kubomoa nyumba zao. Kulingana na wakazi hao, maafisa zaidi ya 30 wa GSU wakishirikiana na maafisa utawala pamoja na wale wa KWS waliwatoa katika makazi yao mapema asubuhi. Mwanahabari wetu Samson Mwasi na taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi hao wamekuwa wakiishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 15 bila kupata agizo lolote la kuhama kutoka kwa shirika hilo na hivyo basi kujenga makazi yao. Sehemu hiyo ya ardhi imekuwa ikizozaniwa kati ya wakazi katika eneo hilo na shirika la huduma la wanyamapori nchini KWS, huku shirika hilo likisema kuwa linamiliki sehemu hiyo, huku jamii ya Wasagala ikisema kuwa ardhi hiyo ni yao.
Leo kuanzia saa 10 tumeanza kubomolewa nyumba zetu bila notisi, bila court order yoyote.
Wakati tunajenga hatukuambia tokeni hapa, na saa hii tunashangaa tukiambiwa hapa ni KWS ama Sagala, hatuelewi. Watu wanakuja usiku wanafunja nyumba, mtu iko nyumba yake na watoto wake anafurushwa nje.
Wakazi hao wameongeza kuwa jamii hiyo ya Wasagala imeungana na KWS kuwafurusha na kuharibu nyumba pamoja na vitu vyao. Hata hivyo, maafisa hao waliweza kutoroka baada ya wakazi hao waliojawa na ghadhabu kuanza kukabiliana nao.
Ya kwanza ya area hii walikuwa wapi? Kwani serikali ilikuwa imelala siku hiyo, sasa ndio waliamka. Mabati yenyewe wamerarua kama nguo. Wanatuvamia usiku, wakati hiyo walikuwa wapi? 1999 mpaka sasa hivi walikuwa wapi?
Ngaa sana tangu juzi wiki iliyopita watu walikuja area hii. Wasagala walikuja area hii, wanasema hii ardhi ni yao. Na shida vijana wangu wamefukuzwa machungani kule mpaka nyumbani na mapanga. Na sijui ni shida gani. Niko hapa miaka 19 sasa inaingia wa 20 nikiwa area hii. Mimi nastahili kuwa mwenyeji hapa, sio mwenyeji. Mimi nimezaliwa hapa, watoto wangu wamezaliwa hapa. Nataka kuambia serikali, nataka tujue. Sisi simamiwa kila wakati hapa na mapanga na watoto wangu kufukuzwa kule porini na mapanga. Mimi najua niko kwangu kwa sababu niko Kenya. Hakuna mahali nitaenda. Hakuna mahali.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la KWS Tsavo Mashariki Robert O'Brien amekiri kuwepo kwa zoezi hilo, huku akisema kuwa wakazi hao walikuwa wamepewa agizo la kuondoka katika sehemu hiyo na kukaidi agizo hilo. Naibu kamishna wa kaunti ya Taita Taveta katika eneo la Voi Hamisi Shovigo ameongeza kuwa wakazi hao waliingia katika sehemu hiyo kinyume na sheria na kuwa hawafai kuishi katika eneo hilo kwani ni sehemu ya wanyamapori. Samson Mwasi, Pwani TV.
Ulimwengu wa mitindo ni duara, yaani halina mwanzo wala mwisho. Unapoweka kando vazi ukiona limepitwa na wakati, ndipo tu mkoko unapoalika maua. Kama mwanahabari wetu Alison Jala anavyotuarifu, mitindo ya mavazi ya kale ndio inaonekana kurudi katika nyakati za hivi sasa.
Denim, tumbo cut, jumpsuits, suspenders, pipes, palms ni baadhi ya mitindo iliyonoga katika miaka ya nyuma, na hasa ilikuwa ikivaliwa na watu mashuhuri kama vile wanamuziki walipopanda jukwani kutumbuiza. Lakini mitindo hii imeonekana kurudi katika ulimwengu wa sasa wa mitindo, ikiwa imeongezewa ubunifu na nyingine kupewa majina mapya kama vile tumbo cut kuitwa crop tops, palms kama dolly shoes na hata pipes kama pencils. Kulingana na muuza nguo katika soko la Marikiti, Ann Christopher, amesema kuwa mitindo hiyo imeonekana kupokelewa kwa hisia tofauti ikilinganishwa na wakati wa kale.
Ni kuwa watu wamesoma. Watu wamesoma, hawako wanaelewa kama watu wa kitambo hawako wameelewa, hata mtu akivaa vipi ako sawa. Na vile sasa siku hizi watu wengine wanafanya miili yako kama pesa, wanafanya mambo masio mazuri, sababu saa zingine wanavaa hizo nguo.
Hiyo ni kulingana na ni wakati wa ule, wakati ulikuwa ni wakati ule, lakini saa hii mwanaume kuvaa skin jeans inaonekana ni tabia kama ya kisenge kisenge, unaona ha?
Hata hivyo, si yeye peke yake aliye na maoni kama hayo, kwani George Macharia ambaye pia amekuwa katika biashara hiyo kwa muda mrefu.
Sasa unajua sasa ni maoni ya mtu, kila mtu ana maoni yake tofauti. Lakini ni kama mavazi ya kitambo ndio yanarudi sasa hii. Kama mademu anapenda kuvaa hizi top fupi fupi zinaitwa crop top.
Mavazi ni kiungo muhimu katika maisha ya kila binadamu. Mitindo yake hubadilika kila uchao. Mitindo hii hupokelewa na hisia tofauti miongoni mwa watu, lakini ni jambo ambalo haliwezi zuia watu kuvaa jinsi wanavyohisi. Alice Wanjala, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na mtazamaji, unaweza kuungana nasi katika mtandao wa Facebook kupitia ukurasa wetu wa Pwani TV, au unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 21454 na katika Twitter ni @PwaniTV. Narudi muda usiokuwa mrefu. Karibu tena. Tuna taarifa za tanzia ambapo Pwani TV tunaomboleza kifo cha mhasibu wetu Pascal Kilei aliyefariki jana katika hospitali ya Aga Khan alikopelekwa baada ya kupata mshtuko wa moyo akiwa kazini. Sisi kama Pwani TV tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wa mwenda zake Pascal Kilei. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, huku kaya katika kaunti hiyo yakidaiwa kutumiwa na wahalifu katika kuendeleza mafunzo ya kivita, maafisa wa usalama katika kaunti hiyo sasa wamewataka wazee wa kaya kushirikiana na idara ya polisi katika kuwafurusha wahalifu hao. Akihutubia wazee wa kaya katika afisi yake wakati wa kuanza kwa safari ya matembezi ya amani hadi kaunti ya Taita Taveta, Kamishna wa Kilifi Joseph Keter amesema misitu ya Kaya Chonyi, Jibana na Palakumi imekuwa ikitumiwa na wanachama wa MRC katika kuendeleza mafunzo ya kivita na kula kiapo. Oscar Ocheng na maelezo kamili.
Keter ameeleza kuwa wanachama hao kwa sasa wanaendelea kupanga uvamizi katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Pwani, lakini akawaonya kuwa watakabiliwa vikali na maafisa wa polisi. Kamishna huyo hata hivyo amewaomba msamaha wazee hao wa kaya Ambao walinaswa hapo juzi na maafisa wa polisi katika eneo la Mbuzi Wengi mjini Malindi wakati walipokuwa wakikusanyana ili kuanza matembezi hayo ya amani. Kulingana na kamishina huyo, maafisa wa polisi walichukua hatua hiyo baada ya vijikaratasi kuangushwa katika mji wa Malindi vikiwa na maandishi ya kutaka kutekeleza uhalifu.
Hata bila kuwaficha, kuna wengine kutoka wiki iliyopita wameanza mazungumzo ambayo sio mzuri. Jana usiku, hata tunasema pole kwa yale ambayo ilitokea Malindi. Jana mkiwa Malindi, wengine walitupa makaratasi usiku kusema ya kwamba eti kuna wale ambao wanataka kujitenga. Sasa ile ndoto na ile fikra mbofu ya kusema eti mnataka kujitenga kwa Kenya inaonekana bado iko kwa wachache wengine ambao sio wazee wa kaya.
Hata hivyo, wazee hao wa kaya walilazimika kuwekwa kwenye seli za kituo cha polisi cha Malindi mpaka pale viongozi wa wazee hao wa makaya walipoingilia na kuachiliwa. Naye katibu wa makaya katika kaunti ya Kilifi, Joseph Mwarandu, ameeleza kuwa bado hajafahamu chanzo cha wazee hao kunaswa, kwani maafisa wa polisi wanawafahamu vyema.
Alipofika alfajiri kama saa 10 tukaona gari za polisi zimekuja na watu wakaambiwa waingie ndani ya gari. Sasa mimi nilipopigiwa simu nikatangulia polisi, nikakuta gari ya kwanza imefika na kukawa kuna safari kama tatu za watu kubebwa na kupelekwa pale polisi. Lakini la kushangaza ni kwamba hawakutuambia hawa watu wamefanya kosa gani. Mpaka sasa hatujajua kama ni kosa gani ambalo limewafanya polisi waje.
Wakati huo huo, Keter ameeleza kuwa kuna misikiti miwili ambayo inachunguzwa katika eneo la Rabai na Mambrui ambayo inadaiwa kuendeleza mafunzo ya itikadi kali. Kamishna huyo amewaonya watu wanaosafirisha pombe ya mnazi kwa pikipiki na kubeba visu na kuwalenga maafisa wa polisi kwamba maafisa hao watakabiliana nao. Matembezi hayo ya amani ya wazee hao yanalenga kuziunganisha jamii za pwani na watakuwa wakiwahutubia wananchi wa maeneo mbalimbali ya kaunti ya Taita Taveta.
Baya ameni koma za mikatilili wamenza kumala kuhasa nazi hase. Ameni koma ya bimborofungo kumala kuhasa na ihase. Kuko Taita.
Oscar Ochieng, Pwani TV.
Na tukielekea mahakamani, kesi kuhusiana na kifo cha Alexander Monson yaingia siku yake ya tatu leo, huku wakili wa familia ya Monson akiwa na shauku na ushahidi anaopata baada ya ushahidi huo kutoambatana na uliotolewa na afisa Naftali Chege hapo awali. Wakili wengine wa familia hiyo, Yusuf Abubakar, amenyosha kidole cha lawama kwa maafisa wa Kenya kutaka kupoteza ushahidi wa kesi hiyo. Abubakar aidha amemweleza kiongozi wa mashtaka Richard Odenyo kwamba si sawa maafisa kupeana taarifa mbili tofauti kutoka kwa afisa Naftali Chege, huku akidai kuwa kuna baadhi ya vipengee vingine vinavyokosekana ikilinganishwa na nakala asili zilizowasilishwa mahakamani. Alexander Monson alikuwa na umri wa miaka 24, aliuawa mwezi wa Mei mwaka wa 2012 huko Diani alikokuwa katika seli ya polisi baada ya kupigwa kichwani.
I've said, I mean, I've written here that before releasing the young man whom at that time now I had known his name as Yeah.
Andrew Boy. By my statement says you did not know his name. Is that correct?
Yeah.